Mpendwa mtazamaji, karibu tena katika channel hii ya Mapi ambayo tunazungumza mambo ya Kiafrika ambayo si rahisi kuyapata mahala pengine. Ndio maana mara nyingi nasisitiza kama bado hujasubscribe kwenye channel hii, na kushauri ufanye hivyo kwa kubonyeza subscribe hapo chini, lakini pia usisite kubonyeza like hiyo kama utapenda kile ambacho tunakifanya hapa, na ukiwa na maswali, maoni ama unataka kutuelekeza kitu fulani au ungependa kujua kitu fulani cha Kiafrika, tuandikie sehemu hiyo ya comment na sisi tutafanyia kazi. Sasa leo tuko Boma la Ng'ombe, ni wilaya Kilolo, mkoa wa Iringa bado. Tutakachokifanya kwa upande huu, huu ni mparachichi. Nitakwenda kuonyesha ukubwa wake. Sasa tumewahi kufanya mada hizi za maparachichi, tumeona kwa nje. Sasa mti ukishakuwa na miaka kama 10, 8, 9 huko unakuwa mpana sana. Kwa hiyo naweza nikapanda huko ndani, matawi ni mengi, unaona kule huku. So hapa nitakwenda kupanda, kwa hiyo utaona humu ndani kulivyo tayari ni mparachichi mkubwa sana. Kwa hiyo napanda hapa naelekea kule juu. Kwa hiyo nitakwenda kuangalia ambayo yameivaiva, nitayachuma halafu nitaondoka nayo. Kwa hiyo huu ndio mti wa mparachichi aina ya Hass. Aina ya Hass kwa ndani. Sasa ukiacha kwa nje ambako tumekuwa tukiona, sasa kwa ndani likishakuwa na miaka mingi mingi ndio kunakuwa hivi. Kwa hiyo let's go hapo tuone. Kwa unaona mtazamaji, matawi ni mengi, ni makubwa, alafu kila mmoja umebeba maparachichi ambayo sasa hiyo tunasema ni pesa. Kwa hiyo mji humu ni pesa tupu. Humu ni pesa. Nataka niangalie sasa ambao kama kuna ambalo limeanza kubadilika rangi ambayo itakuwa ina signify kwamba limekomaa, nilichukue niondoke nalo. Hapa sioni. Pande mwingine yule, kuna kamoja pale sema ni kama kamekauka, sijui. Ngoja ni na huku nimepanda na viatu hivi, inabidi niwe makini. Sema ni viatu fulani hivi. Viatu fulani hivi sio vya kawaida. Kwa hiyo unaweza kaona viamini kwamba siwezi kuteleza, na sasa hivi mvua ilinyesha mida fulani, lakini sasa hizi haipo tena. Kwa hiyo hivi vinakamata, ni mabuti fulani ambayo na yenyewe huyapati kirahisi haya. Haya kuyapata ni mchakato. Kuna moja hapo juu naliona kama limeshaanza kubadilika rangi hivi. Ngoja nilifuate. Sasa kulifuata hilo, kulifuata kimkakati, ngoja nipite hivi. Lazima kulifuata kimkakati. Aha. Haya. Naweza kubadilika rangi kwa mbali. Ili moja hili nitaenda nalo. Hili hapa hili. Hili hapa hili. Nitaondoka nalo hilo. Aha. Huyu mwenzie hapa naye ameanza kubadilika rangi kidogo. Taondoka naye huyu. Aha. Na kingine kadogo kalikuwa somewhere mbalimbali. Hakaonekani tena. Kwa hiyo tutakachofanya hapa, tutaendelea kuangalia tu ili tuondoke na kadhaa kutoka huko tulikotoka mpaka hapa. Tumetoka mbali, ni mbali, ni kilomita karibia 50, 40, 50. Kwa hapo na kaumbali fulani. Hatupaswi kuondoka hivi hivi. Watu tubebe hapo parachichi kadhaa.
Lakini sasa ni muhimu kuchukua ambayo yamekomaa, ambayo hayajakomaa sio mpango sana. Chukua hayo, naweza kaona hayo tutaondoka nayo hayo.